Neno la Mungu, mbegu yoyote inaposhuka, maandiko matakatifu yanasema Mungu anapolituma neno amelikusudia kulituma neno, anasema analituma wala halimrudii yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno lolote linalosoma madhabahuni, haijalishi mtu anayehubiri yukoje, haijalishi mtu anayehubiri anajua au hajui, lakini Mungu anakuwa anakusudia kuzungumza na wewe, kukuletea mbegu hiyo siku hiyo hiyo. Unatakiwa ulipokee na kulitendea kazi, usilipuuze kwa sababu anayehubiri unamdharau, hautambui, haeleweki vizuri. Nasema neno la Mungu ni uwezo wa Mungu unaoleta wanadamu wokovu. Haleluya, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno la Mungu ni mbegu, unajua neno la Mungu ni mbegu, linakuja kwetu kwa makusudi, linatuletea kwetu kwa makusudi. Mungu anataka afike, angalie mioyo yetu inapokeaje, pokeaje. Kuna wakati mwingine yawezekana naye ubiri unamwelewa au humwelewi. Hebu weka pembeni kutokumwelewa yule mtu, lakini sikiliza neno linalotoka kwa Mungu, halijatoka kwake, limetoka kwa Jehova. Kwa sababu tunaposoma hapa Mimi naacha kanisani, mimi siwezi kukaa kanisani. Labda nikifika kanisani nikikuta watu fulani wameniparua, nikikuta watu fulani wamenikwaza, mimi ninaacha kanisani, sitaendelea. Ni wale ambao wanalipokea neno la Kristo alafu badala ya kulitunza, badala ya kumwomba Mungu awasaidie, walikulia lile neno wanaliacha ovyo ovyo. Hao ndio ndege wanakuja. Maneno wanaweza kuwa ndege. Haleluya, haleluya! Ndege wa maneno anaweza akapita akalinyakua lile neno lisikae ndani yako, ndege akaondoka nalo, ukabaki kuwa mweupe. Ukisema kidogo unaondoka, unawachia wengine kanisa, unawachia kina Gervasi, unamwachia yeye pale, kwa sababu lile neno lilipofika haukulitunza, haukusikia maneno yaliyosema. Haijalishi watasema maneno na mishauriano vitakuwa pamoja na wewe, wewe haukulishika, haukushika kwamba hao adui zako unaowaona nitawaondoa kidogo kidogo. Ukasema hapana, mbona maandiko yanasema adui zangu watapigwa, sitawaona tena. Umesahau ya kwamba Yesu anasema adui zako atawaondoa kidogo kidogo, atawaondoa kidogo kidogo, hawatatoka wote kwa mkupuo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unashika kweli kwamba adui zangu watapigwa mbele yako, sitawaona tena. Rudi ukasome tena maandiko, shika tena na lile andiko linalosema mbona adui zako wataondoka kidogo kidogo. Hawataondoka wote kwa mkupuo, kwa sababu wasije wakaja simba na fisi wakawa wanakuzunguka, alafu kwa simba hawatakufanya. Na ndio maana Mungu anawaacha hata adui zako wengine wasiondoke kwa mkupuo, ana makusudi. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Wangapi tunaelewana jioni ya leo? Wangapi tuko pamoja jioni ya leo? Wangapi hawajasafiri jioni ya leo? Wangapi tuko pamoja? Neno la Kristo limehakikishwa. Haleluya, haleluya! Linda sana lile neno unalopokea hapa, litunze sana lile neno unalopokea hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Lile neno litakusaidia, lile neno litakuwezesha. Kuna mwingine anaumwa miaka kadhaa, amekuja kwa Mwakabenda ameombewa. Wengine wamepata watoto miaka kadhaa, amekaa kwa Mwakabenda akuta kama anacheleweshwa, alipoachia kuja kwa Mwakabenda, leo leo apate mimba, leo leo anyonyeshe, leo leo apate mtoto. Nasema subiri, majibu yanasema Mungu wetu hawai wala hachelewi. Usisahau neno hilo kwamba yeye ni Mungu, hajawahi kushindwa na jambo lolote, ila yeye anasema hawai wala hachelewi, hawai wala hachelewi. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Haleluya! Hata Ana alichelewesha kupata mtoto, haujaanza wewe. Haleluya! Ana alikuwa anaenda kanisani, anasali, anarudi nyumbani. Haujaanza wewe. Alikuwepo mama yetu aliyekuwa anaitwa Sarai, hakupata mtoto kwenye ujana wake wote, lakini Mungu hakuacha ahadi yake ipite, hakuacha neno lake lipite. Anasema hatakuweko tasa kwenu wala hatakuweko mgumba kwenu. Kumbuka hilo kwamba Mungu lazima atimize, ila kazi kwako na kwangu, kaa tulia, vumilia, Mungu yupo. Mungu yupo. Haijalishi mtu fulani amemwahishia au amemcheleweshea, yeye ndo mwenye makusudi, yeye ndo mwenye mipango. Akipanga anapanga,